Naomba tufungue kitabu cha Mwanzo sura ya 6. Tutakuwa na maneno kadhaa, lakini tutakuwa na tutaongea kwa kifupi kidogo. Sura ya 6 mstari wa 5 mpaka wa 8.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 5 hadi wa 8. Bwana akaona ya kuwa maovu ya wanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Bwana akaghairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, na mwanadamu na mnyama, kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana na ghairi ya kwamba nimewafanya.
Ya mwisho wa 8.
Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana.
Haleluya. Bwana Yesu, tunaomba baraka yako juu ya maneno haya, katika jina lako tunaomba tukiamini, amen. Haleluya. Hapa tunaona maneno ya Mungu yanasema jinsi ambavyo Mungu aliangalia dunia akaona uovu umekithiri, yani dunia inanuka. Akakusudia ashushe hasira yake auteketeze wote. Lakini kabla hasira yake haijashuka, Nuhu akapata kibali. Kumbe sio dunia yote imeoza, kumbe kuna Nuhu. Bwana asifiwe. Na kuombea uwe sababu ya kuzuia hasira ya Mungu pale ulipo. Katika sehemu yako uwe sababu ya kumfanya Mungu akazuia hasira yake kwa sababu wewe uko pale. Mungu ilikuwa ashushe hasira yake immediately, lakini kwa sababu ya Ayubu aliyekuwepo mwenye haki, anaitii sheria ya Mungu, Mungu ikabidi afanye utaratibu ambao tutauona sasa hivi. Alipoona Ayubu ni mwenye haki, ikabidi afanye utaratibu wa kufanya nini? Wa kumwokoa Ayubu. Wapendwa, tuna thamani sana mbele za Mungu kuwa watu wa Mungu tunaoitii sheria yake au tunaotii maagizo yake, kiasi kwamba uthamani wetu unamfanya Mungu asifanye maamuzi kutuchanganya pamoja na waovu. Ha? Anafanya upendeleo kwa sababu ya fulani. Sasa jiweke jina lako pale, kwa sababu ya wewe huko mahali pale, Bwana amezuia hasira yake juu ya watu wanaokuzunguka. Kwa sababu ya Ayubu, Mungu aligairi maangamizi ambayo alikuwa ashuke immediately, akafanya utaratibu wa kumtoa Ayubu katika ile hasira yake. Kwa hiyo kutokana na hiyo utaona kwamba ilifuata process ndefu, ikabidi tusomee sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Mwanzo 7 mstari wa 1 hadi wa 5. Bwana akamwambia Nuhu, ingia wewe na jamaa yako yote katika safina, kwa maana nimekuona wewe u mwenye haki mbele zangu katika kizazi hiki. Katika wanyama wote walio safi ujitwalie saba saba, mume na mke, na katika wanyama wasio safi wawili wawili, mume na mke. Tena katika ndege wa angani saba saba, mume na mke, ili kuhifadhi hai mbegu juu ya uso wa nchi yote. Kwa maana baada ya siku 7 itainyesha dunia mvua, siku 40 mchana na usiku. Na kila kilicho hai nilichokifanya juu ya uso wa nchi nitakifutilia mbali. Nuhu akafanya kama vile Bwana alivyomwamuru. Naye Nuhu alikuwa mtu wa miaka 600 hapo hiyo gharika ya maji ilipokuwa juu ya nchi. Nuhu akaingia katika safina, yeye na wanawe na mkewe na wake za wanawe pamoja naye.
Kwa sababu ya maji ya gharika. Na
Mwisho mstari wa 5. Okay, Bwana asifiwe. Tunaona jinsi ambavyo ilisababisha kwamba Mungu akamwambia Nuhu, tengeneza safina. Maelezo yote utengenezaji wa safina. Mungu the greatest architect designer. Alipewa vipimo vyote vya ujenzi wa safina. Alipewa kila kitu. Na akaelekezwa mpaka aina ya miti atakayotumia, atakandikaje kule ndani. Yaani ilikuwa ni maelezo ya kutosha. Na cha kushukuru Mungu, Mungu anapokupa kazi anakupa na capacity ya kumuelewa na kukumbuka. Alipewa uwezo wa kukumbuka maelekezo yale na kujua huu mti gani amesema hapa, amesema nikachukue nini. Kwa hiyo kulikuwa kipindi kirefu kilifuata cha ujenzi wa safina. Kumbuka kwamba hapakuwa na teknolojia, hapakuwa na mashine, hapakuwa na nini ya kukata miti na nini, vifaa vya wakati ule. Ile kazi haikuisha mwaka mmoja wala miaka miwili. It took some years mpaka ile safina ikaisha. Alafu akapewa kazi ya kuingia na wanyama saba saba, kila aina. Alikuwa na wakamataje? Mungu alimpa grace. Wakaingia. Bwana asifiwe. Hebu nisomee mstari sura ya 7 mstari wa 10 na 11 na 12.
Mstari wa 11. Katika mwaka wa 600 wa maisha ya Nuhu, mwezi wa pili, siku ya 17 ya mwezi, siku ile chemchemi zote za vilindi vikuu zilibubujika kwa nguvu, madirisha ya mbinguni yakafunguka.
Ishi hapo hapo. Bwana asifiwe. Anasema kwamba siku ile chemichemi zote, chemichemi haitoki juu, inatoka wapi? Inatoka chini. Anasema kwamba chemichemi zote za vilindi vikuu zilibubujika. Kwenye Biblia ya Kiingereza inasema kwamba they were open. Zilifunguliwa. Kwa hiyo Mungu ana handle valve ya kufungua zile chemichemi za chini. Anaposema gharika, ilikuwa ni kitu cha ajabu ambacho kilikuwa hakijawahi kutokea. Mungu alifungua chemichemi, valve za maji kutoka chini. Maji hapana kutoka chini. Alafu anakuambia rudisha kwenye Kiswahili please. Rudisha kwenye Kiswahili. Alafu na madirisha ya mbinguni yakafunguka. Sasa hapo kwenye madirisha ya mbinguni kwamba Mungu alifungua mbingu zikamwaga maji. Yaani nataka tu uelewe jinsi ambavyo Mungu wetu ni wa ajabu, ni mkuu, mwenye uweza usio wa kawaida. Ameumba hii dunia, lakini siri zote za dunia ilivyo ni yeye anajua. Kwenye maandiko tunajua, anatuambia kuna valve za kufungua maji kutoka chini. Akazifungua zikatoa maji kutoka chini, na akafungua mbingu yakamwagika maji kutoka juu. Kwa hiyo ilikuwa maji yanatoka chini na maji yanatoka juu kwa siku 40 mchana na usiku. Na maji okay, turudi pale juu tena mstari wa 13. Nisomee mstari wa 19 mpaka 22. Mstari wa 19 mpaka 22.
Mstari wa 19. Maji yakapata nguvu sana sana juu ya nchi, na milima mirefu yote iliyokuwako chini ya mbingu ikafunikizwa. Maji yakapata nguvu hata ikafunikwa milima kiasi cha mikono 15. Wakafa wote wenye mwili waendao juu ya nchi, na ndege na wanyama wa kufugwa, na kila mnyama wa mwitu, na kila kitambaacho chenye kutambaa juu ya nchi, na kila mwanadamu. Kila kitu chenye pumzi ya roho ya uhai puani mwake kikafa, kila kilichokuwako katika nchi kavu.
Milima ikafunikwa, alafu mikono mingapi? 10 na, yani kama mita 15 mwisho wa mlima wa juu, maji yakafurika.
Kwa hiyo Mungu alifanya hivyo kuhakikisha kwamba hakuna kinachobaki, kila kitu kikafanyaje? Kikafa. Nisomee sura ya 8 mstari wa 2. Sura ya 8 mstari wa 2.
Chemchemi za vilindi zikafungwa.
Aha. Chemichemi za vilindi vikafanyaje?
Pia
Zile chemichemi ambazo zilikuwa zinatoa maji kutoka chini akazifanyaje? Akazifunga.
Pia na madirisha ya mbinguni, mvua kutoka mbinguni ikazuiliwa.
Na pia madirisha ya mbinguni yalikuwa ameyafungulia yakiwa yanamwaga maji, na yenyewe akafanyaje? Yakazuiliwa. Kwa hiyo maji yakawa hayatoki tena juu na chini, valvu zake zimefungwa. Kwa hiyo pakawa hakuna maji yanayoendelea kumwagika. Ikabaki kazi ambayo ni ya maji kuendelea sasa kupungua. Nisomee mstari wa 13 na 18.
Mstari wa 13. Ikawa mwaka wa 601, mwezi wa kwanza, siku ya kwanza ya mwezi, maji yalikauka juu ya nchi. Nuhu akaondoa kifuniko cha safina, naye akaona na tazama, uso wa nchi umekauka.
Mstari wa 18.
Mstari wa 18. Basi Nuhu akatoka, yeye na wanawe na mkewe na wake za wanawe pamoja naye.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa hebu fikiria kidogo tu, jiweke kama wewe ndio Nuhu, umekaa kwenye ile safina miezi kadhaa. Natamani ingelikuwa wewe tu na familia yako, lakini pamoja na wanyama wa aina zote na ndege wa aina zote, yaani kila aina ya wanyama usiowapenda na usio hata nyoka. Alafu Nuhu aliagizwa aweke na aina za vyakula vyao. Kule ndani kulikuwa na chambers, sijui aliweka chambers ngapi, lakini wote waliishi pamoja naye. Kulikuwa na harufu nzuri, eh? Hello? Kulikuwa na harufu nzuri, Dada Grace. Harufu ya kule ilikuwa nzuri kule kwenye safina. Eh? Hebu pata picha Nuhu alikaa kwenye hali gani? Eh? Wanyama wote wako kule, halafu sasa wanyama walikuwa hai, kwa hiyo walikuwa wanatoa hewa na uchafu wote. Eh? Na haikuwa kwa wiki moja wala mwezi mmoja, kwa miezi. Sasa nataka upate picha. Maji sasa yamekauka, imefika siku ya kutoka. What is the excitement? Alijisikiaje Nuhu? Au ungejisikiaje? Imefika siku ya kutoka sasa. Eh? Eh? Unalifungua lile lango la safina, safina limeshatua kwenye ardhi sasa, unafungua lile lango na jua unaliona, unatoka nje. Unajisikiaje? Eh? Ni kama umetoka wapi? Eh? Umetoka jela. Ni kama vile unatoka jela. Nilipokuwa National Service, siku ilipofika tunaambiwa kesho mnarudi uraiani. Yaani kama vile ni kweli kabisa naweza nikatoka hapa. Inawezekana kweli? Eh? Yaani ilikuwa excitement ambayo ni ya ajabu. Lakini the day came. Eh? Sasa hali aliyokuwa nayo Nuhu ni tofauti. Kukaa na wanyama kwa miezi. Halafu kumbuka kwamba hapakuwa na uwanja wa kutembea. Eh? Ilikuwa confined area. Hakuna fresh air. Lakini Mungu alimweka akasurvive na ndugu zake wote, familia yake yote. Ikafika siku ile sasa ya kutoka. Alipotoka, kitu cha kwanza alianguka kwenye nchi, akafanya nini? Akamsujudia Mungu, akasema wewe ni Bwana.
Hebu nisomee mstari wa 20. Sura ya 8 mstari wa 20.
Sura ya 8 mstari wa 20. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu.
Au anzia 19 alafu ende 20.
Kila mnyama na kila kitambaacho na kila ndege, kila kinachokwenda juu ya nchi kwa kabila zao, wakatoka katika safina. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu.
Bwana Yesu asifiwe. Musa, huyu Nuhu alipotoka, inaonekana alikuwa na commanding power ya wale wanyama wote. Alikuwa akisema sasa tokeni, wanatoka. Maana akatoka Nuhu na wanyama wote. Wote wakatoka, alafu na yeye alipotoka, neno la Mungu linasema kwamba akamjengea Bwana madhabahu, akatwaa katika kila mnyama aliye safi, katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka ya kuteketezwa juu ya madhabahu. Ndicho Nuhu alichofanya, kuonyesha jinsi appreciation yake, jinsi Mungu alivyomlinda katika hilo janga, katika ile kwamba kwanza kulikuwa na kilio ndani ya moyo wake. Si kwamba walioteketea hapakuwa na aliyekuwa ndugu yake. Wengine walikuwa marafiki, wengine walikuwa jamaa zake, lakini wote wameteketea. Inawezekana alikuwa na nyumba yake nzuri, yote iliteketea. Yale maji hayakubakiza kitu. Alisurvive, lakini alikuja kuanza maisha fresh. Alianguka, akaona hiyo haitoshi ya kusujudia na kusema wewe ni Bwana, ninakushukuru. Akachukua wanyama walio safi, akatengeneza madhabahu. Madhabahu ni mahali ambapo pa kufanya mawasiliano na Mungu, pa kuongea na Mungu. Akatengeneza madhabahu, akamsujudia Bwana, akamshukuru Bwana kwa jinsi alivyomtendea mambo makuu. Na alipofanya hivyo, nisaidie kusoma mstari wa 21.
Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake. Wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya.
Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Nuhu kumtolea Bwana hiyo dhabihu ya kuteketezwa kwa moyo wake wa furaha na kushukrani mbele za Bwana, Mwenyezi Mungu hakunyamaza. Kwa sababu ya kile alichofanya Nuhu, Mungu aliitikia kwa kusema maneno haya mazito ambayo na sisi tunapokea baraka yake mpaka leo. Ha? Akasema sitalaani nchi tena. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ile gharika lilikuwa ni nini? Ilikuwa ni laana. Ha? Kwa hiyo laana nyingi laana huwa zinakuja kwa makosa. Kwa hiyo Mungu pamoja na kwamba anasema kwamba pamoja na mawazo mabaya ya mwanadamu sitailaani nchi tena kama nilivyofanya. Yaani Mungu akajuta hivi nilivyofanya, akiitikia dhabihu ya kuteketeza aliyofanya Nuhu, akasema sitafanya tena, sitarudia. Na neno la Mungu linasema kwamba ile dhabihu ilimletea Mungu nini? Harufu. Kiswahili anasema akasikia harufu ya kumridhisha. Ha? Kwenye Kiingereza anatumia maneno gani? Aha, anasema pleasing aroma, yani ikawa kama manukato, ikatoa ule moshi ukatoa manukato ya harufu nzuri mbele za Mungu, na Mungu akafurahi.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu hapa ambaye umewahi kufurahishwa na mwanao au rafiki yako wa karibu sana. Ha? Mtoto wako amekuja na matokeo mazuri. Ulipofurahi ulifanya nini? Au ha? Hakuna mwenye mtoto amekuja na result mzuri. Alimpatia zawadi. Ha? Yaani wewe hujawahi kumpa mtoto zawadi? Angekuwepo ungepata mtihani hapa. Yaani kama sisi tunaweza tukaitikia kwa kufanya kitu fulani, sasa Mungu yeye ni zaidi. Kwa hiyo Mungu hakuitikia kupokea tu ile harufu nzuri, akatamka. Akatamka. Tunachoweza kujifunza hapa ni kwamba tunapomfurahisha Mungu, tunapokwenda mbele za Mungu na sadaka nzuri anayoikubali, Mungu ananena neno, na neno lake linaweza likawa ambalo likakubeba, likabeba hata na vizazi vyako. Hapa tunaona tumebebwa mpaka sisi. Mungu akasema sitailaani nchi tena kwa sababu ya sadaka ya kuteketezwa Nuhu aliyofanya. Kwa hiyo tunaweza tukamfanya Bwana aseme kwa vile tunavyoenda mbele zake kwa kumwabudu kwa moyo wa shukrani na sadaka za kuteketezwa na zikamfanya ajisikie vizuri, na akijisikia vizuri, kwa sababu tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, atatamka kitu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima atatamka kitu. Tumepita katika kipindi hiki cha kigumu cha corona. Kuna wengine mlipotea miezi. Wengine mlikuwa mnakunywa vitu vya ajabu ajabu. Yaani it was a crisis. Unajaribu kufanya kila siku inatokea kuna news, na sio news inayotia moyo. Ilikuwa kama kipindi karibu cha mwezi mzima, sijui ilikuwa mwezi gani ule. Ilikuwa inatisha. Lakini kwa neema ya Bwana ametupitisha katika kipindi hicho. Tumemwona Bwana. Haleluya. Na kila kitu kilichokuwa kinazuiliwa ulikuwa hujui kitafunguliwa lini. Na vingine wala havitatangaziwa kufunguliwa. Usitegemee utatangaziwa kufunguliwa kwamba sasa msivae mask au msishikane, mnaweza kushikana mikono. Yaani ni nature yenyewe itakufanya uone kwamba tumepona. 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 Bwana Yesu asifiwe. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa jinsi alivyotenda, na tuna kila sababu ya kumshukuru hata rais wetu jinsi alivyompa hekima ya kuhandle hii crisis. Kuna nchi zingine zinateseka mpaka leo kwa sababu ya maamuzi ya viongozi. Rais wetu alituhamasisha, na sijui kama nimewahi ku experience kitu kama hicho kwamba tutaingia kwenye maombi ya kufunga siku 3, sio ya kutoka kwa askofu, maelekezo ya kutoka kwa rais wa nchi. Kila mtu akamgeukia Mungu wake akaomba. Tukaomba na tukaomba kweli. Na baadaye zikaja siku za kufanya nini? Kumshukuru Mungu. The whole nation, nchi nzima. Kuna wakati nilikuwa nikionaga kule Marekani Thanksgiving Day, nilikuwa natamani, I wish we could have one in our country. Hatukuwa na one, we had 3 days. We had 3 days. Na za kweli. Za kweli kabisa, tukawa na maombi ya shukrani, na watu wakapiga kelele za shukrani mbele za Bwana. Nakumbuka hata mkuu wa mkoa akapiga tarumbeta akasema, ikifika Jumapili kila mtu apige kelele, amshangilie Mungu ametusaidia. Kuna jirani alikuwa akitupigia kelele, tunamuumiza kelele zetu hapa, Lakini nilipotoka lile tangazo kwamba Jumapili ni kupiga kelele ya shukrani, nasema leo atakiona. Tulipiga full blast. Tukasema leo lazima kieleweke. Kwa sababu hakika tumefanyaje? Tumemwona Bwana. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kusimama na kumshukuru Mungu na kumletea sadaka za shukrani au sadaka za kuteketezwa. Ndio maana niliairisha tusitoe sadaka kikawaida, bali tuitoe mwisho baada ya neno, iwe ni sadaka ya shukrani ya kuteketezwa. Kwa hiyo uende zaidi ya sadaka yako ya kawaida ambayo umezoea kumtolea Bwana Jumapili, kwa sababu tunamshukuru kwa kipindi hiki. Actually tumeanza nusu mwaka ya pili, tumeanza nusu ya pili, tumemaliza Juni, tumemaliza nusu mwaka ya kwanza ambayo ilikuwa na changamoto nyingi. Sasa tuna kila sababu ya kumshukuru Bwana kwa moyo wa shukrani na sadaka ya shukrani. Nisaidie kusoma Zaburi 116 mstari wa 12. Tunaenda kumaliza.
Zaburi 116 mstari wa 12. Nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea?
Nimrudishie nini Bwana kwa ukarimu wote alio? Ni swali mtunga Zaburi, mwimba Zaburi anasema, nimrudishie nini Bwana kwa ukarimu, kwa wema alionitendea? Hatuna cha kumrudishia. We cannot pay God. Mungu ametutendea mengi ambayo hatuna cha kumrudishia. Ha? Lakini tunafanya kile ambacho tunaweza, moyo wa shukrani, moyo wa furaha, tujimimine mbele za Bwana, tufurahi mbele za Bwana kwa jinsi ambavyo amekuwa mwema kwetu. Mstari wa 17 unatupa jibu la hilo swali. Mstari wa 17.
Nitakutolea dhabihu ya kushukuru na kulitangaza jina la Bwana.
Nitakutolea dhabihu ya kushukuru na kulitangaza jina la Bwana, kwamba wewe Bwana umetufunika, umekuwa kimbilio letu, umekuwa msaada wetu, tumekuona katika kipindi chote hiki. Wengine umeona udhihirisho wa mambo fulani ambayo yamekuwa dhahiri sana, jinsi ambavyo Bwana ametulinda. Bwana asifiwe sana. Mwingine ulikoa mpaka ukaona kwamba naona kama ninaondoka, lakini Bwana ame. Wengine mlipigwa karantini siku 14 ukazira ukatoroka. Changamoto zilikuwa nyingi. Ukiangalia nyuma unaona kwamba Bwana alitutendea muujiza. Kwa hiyo nimrudishie nini? Nitamtolea dhabihu ya shukurani. Wapendwa, kuna siri kubwa sana kwenda mbele za Mungu na moyo wa shukurani na sadaka ya shukurani. Haleluya. Inakamilisha ile kuleta manukato, harufu nzuri mbele za Bwana. Kwa hiyo nitaomba tusimame twende mbele za Bwana.